Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama unavyoona tumerudi tena hapa Madrasatul Huda Alislamia, na tumerudi hapa na waziri wetu Dr. Mbarali pamoja na Sheikh Muhammad Obo huyo hapa. Tumerudi hapa kwa ishu ile ile ya jana au kuitikiwa kilio kile cha jana cha mashehe wetu, na napenda niwaombee msamaha mashehe wetu kina Ustadh Badru, kina Sheikh Ahmad Musin, niwaombee msamaha kwa waziri wetu ya kwa jana tulikuwa wakali kwa vile hali ilikuwa ni mbaya sana hapa. Basi tutamsikia waziri wetu atatuambia nini kuhusu suala hili na katika kuijibu ile sauti ya jana inshallah.
Kwanza Lakha Bushuraim na watazamaji wetu wa Mombasa wa channel hii ya Bushuraim, nakupa pongezi, unafanya kazi nzuri sana kwa jamii na kuelimisha jamii mambo mbalimbali yanayohusiana na Mombasa County. Kweli jana kulikuwa na press hapa na nkaona mashehe wetu wamekuwa wakali sana kuhusu takataka hizi ambazo kwamba zilikuwa ziko katika hii meeting point ya hapa Madrasatul Huda. Mimi nimeishi katika mtaa kama huu na si ghalabia kwamba ulikuwa unaweza kuziona takataka kama hizi, lakini ni matokeo ambayo kwamba hatukuyatarajia. Labda kulikuwa kuna misunderstanding somewhere ambazo kwamba zimetokea mpaka takataka kama hizi kwa mahala kama hapa. Lakini twasema baada ile ya press ambayo kwamba ilifanywa jana, ni mmoja mimi ambao kwamba ilinihurt sana kuona mashehe kama wale wamekasirika kiasi ya kwamba makasiriko yao mpaka kusukumiziwa Mwenyezi Mungu achukue hatua afanye nini. Sasa ala kulli hal, mimi nasema kama waziri wa education, wala sikubaliani nalo kwamba mahali ambapo kwamba kuna kanisa, kuna msikiti, kuna madarasa mahali, kuna shule mahali, kuwe kuna ni mahali ambapo kwamba panawekwa takataka. Lakini takatuelewe, Mombasa County imekuwa congested sana. Mahali kupata mahali kuweka takataka imekuwa ni uzito sana. Na takataka, umeona nyumba zimekuwa nyingi, population za watu pia zimekuwa nyingi. His Excellency Governor amejaribu sasa hivi kuandika mikataba na makampuni tofauti tofauti ya sisi kurecycle hizi takataka. Mji kila anayetembea anayetoka airport sasa hivi ana appreciate kwa Mombasa County kwa asilimia kubwa imeanza kuwa safi. Na hivi karibuni tu natarajia baada ya His Excellency Governor kufanya ile safari ya Ghana, labda ile kampuni ndio itakuja, sisi tutakuwa na mambo ya recycling, haya mambo ya takataka na udhia huu utakuwa umemalizika. Tunaomba radhi pia mashehe wetu ambao kwamba walikusanyika hapa. Inshallah tunaangalia mikakati gani. Sasa hivi ilikuwa nazungumza na waziri wetu Honorable Kibibi na amenihakikishia kwamba tutatafuta njia mbadala takataka hizi zisiweko mahala kama hapa. Na sisi pia kama ulivyosema wewe, ikiwa tumewakosea tunaomba msamaha. Mimi kwa niaba ya Wizara ya Elimu niko hapa kwa sababu ya hii madarasa ambayo kwamba iko mahala kama hapa, lakini tutahakikisha kwamba hili kero hili biidhnillahi alkarim katika mitaa yetu yote, sio madarasa tu peke yake, katika mitaa yetu ya Mombasa kero hili la takataka litakuwa ni lenye kumalizika. Pia kwa wananchi, takataka ni kitu ambacho kwamba kinamuudhi kila mtu. Lazima waraia wetu pia wawe na taaluma kwamba takataka kama hizi iangaliwe mahali gani pa kutupwa. Sio kila mmoja tu mahali popote aweze kutupa takataka zake. Kuna watu wa kaunti watakuja kuzichukua takataka kama zile. Kwa hivyo tuwaomba msamaha pia kwa mashehe wetu. Sheikh Badru ni mtu wangu wa karibu. Hivi juzi tu tulikuwa ofisini pamoja tukishauriana mambo mengi. Sheikh Obo, inshallah una lolote, huyu bwana nimempata hapa njiani nikamwambia Alakha Bushuraim ameniambia aenda pale mahali kuangalia, lakini mimi nimepita mwenyewe hapa asubuhi na nikaona ile kazi inayofanyika. Nikamwambia Sheikh Obo, njoo kidogo uwe na maoni yako kuhusu kazi ambayo hii inaendelea na Mombasa mji anaonaje kwa sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Sheikh Muhammad Abdiobo, chairman wa walimu na maimamu Mombasa County. Kiuhakika video jana tuliona ndugu yetu Sheikh Abu Shuraim, na kama alivyosema bwana waziri hapa ni kwamba sote ilitugusa na sote ilituhuzunisha, na kulingana na mashekhe namna walivyosema ni maneno ambayo kwamba yalitoka kwenye vifua vyao baada ya kuona hali nzito ambayo kwamba imeweza kufanywa mbele ya madrasa. Lakini napenda kuambia mashekhe zetu wa jimbo la Mombasa na wengineo wote, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, Na hili huonesha kwamba kweli muna sikitiko na umma na mna sikitiko na dini yenu kwa namna mlivyosimama jana kwa kule kukereka na jambo kama hili. Lakini vile vile nasema baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, tumshukuru sana pia His Excellency the Governor, kwa sababu baada ya kusikia kilio na baada ya kuliona lile jambo ambalo kwamba kama anavyozungumza waziri hakukusudia kufanya vile, lakini ni kwamba ameweza kuleta magari kuondosha taka kama hizi. Sasa mimi nimekuja nami kuja kushuhudia hali ambayo kwamba yaendelea, ni kwamba sasa hivi taka zinaondoshwa, na hii yaonesha ya kwamba His Excellency yuko tayari kusikia viongozi wa dini. Ni viongozi wa dini, msimame pale mnapoona pana makosa, tuangalie kwa sote vipi tutaweza kushirikiana ili kutatua matatizo kama hayo na makosa kama hayo. Lakini tuishukuru the County Government of Mombasa kwa kazi nzuri ambayo kwamba wanaoendelea nayo na kule kusikia kilio cha walimu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi.